Ukiwa hujiamini tunapata shaka kidogo na wanaume wako. Mambo vipi ndugu yangu?
Kama kabla za vipi?
Uko vizuri?
Ah, namshukuru Mungu bwana, yuko sawa.
Sasa naona umekula hii, ningekuwa zamani ningesema labda Moro United hivi ndio alikuwa anakula jezi hizi. Lakini hapa nikiangalia hii ya wapi?
Hii bwana, hii ya Manchester City, lakini pia mimi ni mshabiki wa Simba.
Hii ya Manchester City eh? Ah, kwa sijajua hilo ujue.
Ndio hivyo brother.
Hii ni toleo maalum nini?
Hii kwa ajili ya makocha tuna mashabiki.
Ah, nimekuelewa sasa.
Ndio.
Sasa wewe kocha au shabiki?
Mimi kama shabiki.
Ah, kama shabiki. Sasa bana, taarifa nyingi sana zinazungumzwa, lakini miongoni mwa taarifa ambazo zimeandikwa kubwa na jezi za klabu ya soka Young Africans zimetambulishwa jana. Hem, niambie namna ambavyo umezipokea. Umezipokea kwa namna gani? Ni jezi ambazo zimekukosha ama umepata mgagasiko kidogo?
Mimi nikiwa kama mshabiki wa Simba, ila jezi za Yanga yani wametoka nje ya ule Yanga, yani kwamba jezi wamezitengeneza ndivyo sivyo. Yanga ni wasili wake njano na kijani. Sasa unapotokea nyeusi mara nyeupe mara hivi, tunashindwa kuwaelewa kwamba wao watabaki kwamba timu gani.
Lakini kijani wanayo kiti yao ya nyumbani ni ya kijani.
Bado wameharibu. Yaani jezi za mwaka huu wameharibu bado.
Sawa, hem, tukiachilia mbali hapo kwenye rangi walipoharibu mahala pengine ni wapi labda?
Kwenye hiyo nyeusi, nyeusi haiendani na kijani. Yaani nyeusi ni mwenzake mweupe. Sasa unapoweka nyeusi kwenye njano bado umeharibu. Weka njano, weka kijani.
Kwa hapo ndo mahala ambapo unaona kama vile wameyumba hivi.
Wamekosea sana. Pia wamewakwaza hata washabiki wa Yanga wengi, sababu sisi tunakaa na washabiki wa Yanga ni watani zetu, wanakaa wanaongea.
Watu wa Yanga wanalalamika eh?
Wanalalamika sana, wameboronga sana.
Kweli? Kwa jezi watu wa Yanga hawazikubali kabisa.
Hawazikubali za mwaka huu, wengi wao hawazikubali. Yaani wale ambao ni washabiki ambao wanazungumzia kuhusu ball hawazikubali.
Haya bwana, hii umenipa mpya kidogo. Ngoja nipate pia nafasi ya kuzungumza na wadau wengine ambao wako hapa. Brother, msogea kidogo tuzungumze bana. Shida nini? Brother, msogea hapa kidogo tuzungumze kama au una mashaka, una wasiwasi?
Hapana, sina.
Haujiamini?
Hapana, najiamini.
Sababu nikikutazama wewe na kuona kama vile ni mtu ambaye unajiamini.
Ni kweli mimi najiamini, sina shida aina hiyo.
Sasa wewe pale Kariakoo Msimbazi hapa, msogea hapa kidogo. Wewe Kariakoo pale Msimbazi Jangwani.
Mimi Msimbazi bosi wangu.
Sasa tukae hivi kidogo mtazame huyu bwana, wewe anakutazama kwa wewe Msimbazi.
Mimi
Jezi za watani wako umeziona?
jezi ya Yanga nimeiona.
Sasa kwenye zile jezi kuna ujumbe pia umewekwa pale. Vipi ule ujumbe umeuchukuliaje ule?
Ujumbe ni kawaida ya watani, wala haina shida aina yote. Kwangu mimi naona kawaida tu, wala haina shida.
Sasa kati ya zile jumbe ambazo zimewekwa pale, upi ambao umekukosha zaidi ukaona da hapo watani wameweza kweli kweli?
Ile ya tarehe 8 kawaida.
Haina nani kiboko?
Wala haina shida. Hiyo kawaida bosi wangu.
Ile imekuchoma kidogo ile.
Hiyo kawaida.
Lakini imekugusa.
Kukugusa lazima itakugusa tu, lakini haina shida.
Sasa ungekuwa na nafasi ya kuongea pengine na mbunifu wa jezi za klabu ya soka ya Simba, ungetamani naye ajibu mapigo hivi kidogo labda?
Mimi nafikiri kwa swala hilo halina ushindani. Anachotakiwa kufanya kitu bora tu. Umeona? Masa jibu mapigo hayo mambo ya kizamani yani. Sasa hivi watu wanaangalia vitu vipya, vitu vizuri, vitu vinavyoeleweka. Yaani masuala haya ya vidole juu, masuala ya kina dada tuwaache wengine waendelee na mambo yao.
Yanga anafanya maswala kina dada.
Ndio maana yake. Sasa masuala ya vijembe jembe nini unafikiria wewe? Hayo masuala ya vijembe ni masuala ya kina mama mtaani.
Kweli?
Kwa hiyo watu waache wao wenyewe tu, sisi tudini na mambo yetu, tuangalie kitu chetu kama kitakuwa bora basi tukifanye kwa ubora zaidi basi.
Lakini kujibu mapigo hutaki.
Hapana, labda kujibu kwenye ubora labda. Lakini vingine vingine hapana.
Sawa, na hapo kwenye ubora unaitazamaje ile jezi eh? Wanakuambia wenyewe msimu huu hawana jezi, wana mtoko.
Yawezekana wana mtoko, kwani mitoko siko mingi tu madukani humo. Sisi tunachotaka jezi. Kwa sababu tunapoongelea swala la jezi, jezi inakuwa kama jezi na mtoko ni kama mtoko. Kwa hiyo kama umetengeneza ni mtoko ni sawa, sisi tunatengeneza jezi.
Jezi kama mtoko ni kama?
Mtoko ni mtoko na jezi ni jezi. Sababu mtoko hata bibi anaweza kauvaa. Kwa hiyo sisi tunatengeneza jezi, hatutengenezi mtoko. Kwa hiyo kama ametengeneza mtoko, acha atengeneze mtoko, sisi tunatengeneza jezi. Kwa hiyo mfumo wa jezi na mtoko ni vitu viwili tofauti. Hata wewe nikwambia hapo kuna mtoko kuna jezi. Wote ni vitu viwili vinajitenganisha kwanza. Kwa hiyo kama ametengeneza mtoko ni sawa. Sisi tunachotaka sisi mbunifu wetu atengeneze jezi, sio mtoko, atengeneze jezi.
Sawa, lakini vipi ukitazama machoni lakini inavutia eh?
Jezi kila kitu kinamvutia kwa mtu anayekipenda kibinafsi.
Kwa wewe
Kwa hiyo mimi huwezi kusema kwamba jezi ya Yanga niipende, hapana. Kwa sababu mimi ukiniambia Yanga kama Yanga, ukishaleta rangi ile ya njano na kijani tu mimi kwangu tayari tofauti. Kwa hiyo siwezi nikwambia kama inavutia hata ikitengeneza kwenye ubora vipi. Ikishakuwa rangi ya njano tu na kijani mimi kwangu ni tofauti.
vipi kama labda Mamsap kidogo akuletee kama zawadi hivi?
Yaani jezi ya Yanga? Bah. Bahati nzuri familia yangu mimi hakuna mtu anayependa hiyo jezi. Kwa hiyo ndio tunachoshukuru zaidi. Kwa hiyo yeye kama ataivaa kama yeye amependa, basi haina shida. Kwa sababu upinzani ni swala la kawaida.
Sawa ndugu yangu, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Jackson Asmani.
Jackson Athmani.
Yeah.
Sawa, tumalizie malizie, lakini pia hapa kwenye Christian Leonard Ateba naambiwa mzigo mzito kidogo umepigwa milioni kama 750 hivi.
Sawa. Si biashara.
Sawa kwenda.
Mpira ni biashara. Mpira ni biashara. Kama kweli wamechukua pesa basi haina shida.
Sasa ninyi hamtaki timu yenu ifanye vizuri?
Kwani Ateba anayewapisha mbona ni wazuri tu bado pia?
Kina nani?
Yaani mimi nafikiri hata ukichukua Salman Mwalimu ni mzuri kuliko hata Ateba. Kwa hiyo wala haina shida, yeye aende tu sasa hivi.
Ateba aende.
Yeye aende tu sasa hivi, muda wake umeisha.
Yeye mlimuimba wakati anakuja.
Alichokifanya ndani ya Simba kinatosha. Mimi kibinafsi kama ni mmoja wapo mtu ambaye sijawahi kumkubali Ateba hata siku moja.
Hujawahi kumkubali?
Yaani sijawahi kumkubali hata siku moja. Hata kama Mukwala alikuwa hapati nafasi, lakini nilikuwa namkubali zaidi kuliko hata Ateba.
Ah, blaza.
Kabisa, yani nakwambia, yani kama kidogo ningejisikia vibaya kama angeondoka Mukwala.
Kwa sababu ameondoka.
Yaani kidogo ningejisikia vibaya, lakini Ateba ana shida, aende tu.
Haya basi sawa, shukrani vizuri sana.